Nilikuwa nakuangalia, tulikuwa tunazungumza hapa, nikasema Credo kuna jina ulikuwa umeliandika hapa, ukaniambia jina la binti yako ile.
Ndio, ni mtoto wangu. Mtoto wangu bwana, unajua binadamu tuko tofauti tofauti na utamaduni. Kwa hiyo niliweza kwenda kuandika baadhi ya vitu vya familia, kwa hiyo ni majina ya familia na kwa sababu mimi ni Mkristo, kwa hiyo nimeandika vitu vya Bible kwenye mwili wangu na majina ya watu ambao kwenye familia.
Okay. Ili hapa kubwa kwa herufi kubwa ni la binti yako ile.
Ndio la binti, mwenye makubwa yote haya na maana hili la binti yangu na hili ni la mama Na hili ni la baba.
Ila bi mkubwa.
Kwa hiyo wote ambao watu wa karibu zaidi ndio nimeandika majina makubwa.
Ah, okay. Ah, ese. Safi sana. Kwa hiyo hata binti yako akiangalia hivi anajua kabisa.
Na bado mdogo hata ajui kwa sababu ana miaka mitatu na nusu.
Ah, bado mdogo Ah, na miaka 3.5. Ah, okay.
Hata ajui.
Aha, wote wako Sweden hao bila shaka.
Hapana. Binti yangu yuko hapa.
Yuko hapa.
Yuko hapa.
Kuja kupata mazingira ya Tanzania. Ah, okay. Na labda pengine mwisho sasa, kwa wachezaji wa Tanzania ambao wako katika tunasema kipindi chenu mnacheza mpira ulikuwa tofauti na sasa. Sasa hivi ni biashara zaidi. Kauli yako kwa wachezaji wa Tanzania wapambane kiasi gani? Kwa sababu tunaandaa tena AFCON baada ya miaka 2 mbele.
Ndio. Kwanza cha kwanza, kwa nini unakubali unaona Aziz Ki anasajiliwa kwa hela nyingi? Yaani hicho kitu kwa nini wewe hakikuumizi? Yaani kwa nini hata mimi kama niko na hiyo ilikuwa moja kati ya sisi ambavyo motivation kubwa kipindi ambacho sisi tunacheza hapa, ndio ilikuwa sababu kubwa kwamba naona Beni Malala akapata hela basi okay. Mimi simuonee wivu. Naamka zangu asubuhi naenda zangu bichi kabla mazoezi ya timu. Kwa sababu naamini utakapofanya jinsi ambavyo unavyosaidia timu, there is no way usisajiliwe kwa hela nyingi. Kwa hiyo kikubwa unachotakiwa wewe ni kupambana kwa ajili ya kujua kwamba malengo yako ni nini ili uweze kufanikiwa. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema ni kwamba mpira sasa hivi ni mchezo wa wazi, ni mchezo wa biashara.
Ndio.
Ukiwa unafanya performance lazima watu watakuongelea na utaendelea kudumu kwenye mpira. Na mifano tunaiona mingi tu. Vijana wadogo ambao mpaka leo wanajitunza, wanafanya vizuri na wanapata hela kwenye mpira, kama tunavyosema mpira umekuwa kazi.
Okay.
Kina Shabalala, kina Shua Boy, kina Muda.
Kina Shua Boy.
Kwa hiyo nadhani wengine wachukulie mfano kama hao wenzao.
Okay. Swali kidogo la uchokozi kwa sekunde chache tu.
Ndio.
Unaambia kuna wachezaji pengine kutoka Afrika Mashariki au hususan Tanzania wakija Europe kama usema mazingira ni baridi kali sana. Kuna wengine wanachemsha hiyo hali ya hewa.
Sio tu kutoka East Africa. Hata kuna wengine kutoka naweza kusema labda America, North America au South America ambao wenzetu hali ya hewa zao sio mbaya kama ambavyo ilivyokuwa Europe. Lakini ni changamoto kubwa kwa sababu ni upweke wa hali ya juu.
Wa hali ya juu,
Kama huna mtu ambaye anaweza kukusupport au huna mtu ambaye wa psychology kuongea naye vizuri, unajiona mkiwa.
Unajiona mkiwa.
Kwa hiyo unaweza hata kwenye sehemu kwenye trial ukashindwa kwenda kuperform, sio kwamba hujui mpira, ni kwa sababu umekutana na mazingira mengine tofauti. Kwa hiyo unakuwa unahisi kwamba bora nikachukue zangu zile milioni zangu 50 za Azam au za Yanga kuliko kuja kuishi maisha haya hapa, nitaishi vipi hapa.
Za Azam huku nyumbani
Kwa hiyo ndio inakuwa changamoto kubwa kwa wengi.